Amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Wa nufikha fi ssuri, na litapulizwa parapanda, litapulizwa baragumu. Hiyo ni alama ya kuinuliwa viumbe makaburini mwao, au kwa mara ya mwanzo ni alama ya kulazwa. Likipulizwa mara moja hilo kwa mara yake ya mwanzo, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, watazimia viumbe wote tokea walioko mbinguni na ardhini. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa parapanda kwa mara yake ya pili. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tahamaki viumbe wote wameshasimama wanaangalia na wanasubiri nini kitatokezea hapo. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, na itang'aa ardhi kwa nuru ya Mola wake. Wa wudhi'a alkitabu, na litawekwa daftari hapo la kila mtu kuhusu yeye na amali zake. Wajia binnabiyina washuhadai, na watasogezwa karibu hapo mitume wote na mashahidi wote. Wakudhiya bainahum bilhaqi, na patapitishwa uamuzi kati yao, uamuzi wa haki, uamuzi wa uadilifu. Wakudhiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun, nao hawatadhulumiwa hata kitu. Wawufiyat kullu nafsin ma amilat, na italipwa kila nafsi kutokana na kile ambacho imekifanya. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, anayejua yote yote walioyatenda waja wake. Hadha indharun lilkhalaiqi jami'an bihudhuri aljalsati amama alqadhi aladil amama Allah. Hakika haya ni maonyo, maonyo kwa ajili ya viumbe wote wanaonywa kuhusu kuhudhuria kwenye kikao hichi, kikao cha uadilifu. Amama Allah, kikao chenyewe ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa indaidhin atawajjahu ila alhabibi almustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, na kwenye kikao kama hicho moja kwa moja namuelekea kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa kwa risala ya utume wa mwisho. Namuelekea yeye, asalu, namtupia suala nimuulize, na wanufaiki kutokana na jawabu yake viumbe wote. Asaluhu anil as'ilati allati satuwajjahu ila kulli makhluqin idha waqafa baina yaday maulahu jalla fi ulahu, namuuliza kutokana na masala atakayoulizwa kila kiumbe wakati ataposimamishwa mbele ya Mola wake mtukufu. Wa indaidhin yukhbiruna alhabibu almustafa, na wakati huo anatupa habari kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa kutuambia hivi, bi anna kullu makhluqin sayusalu khamsata as'ila, ya kwamba kila kiumbe ataulizwa masuala matano wakati huo. Idha ma waqafa baina yaday llahi fi sahati aladala, wakati atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika huo uwanja wa uadilifu. Masuala yenyewe ni kama yafuatavyo. Shababuka fima ablaita, ataulizwa mtu, ujana wako wewe ulioharibu kwa mambo gani? Pale ulipokuwa na nguvu hasa, ulipokuwa kijana hasa, uliufisidi ujana wako katika mambo gani? Na Mwenyezi Mungu anajua kautumia vipi, lakini anamuuliza hivyo. Wa umruk fima afnaita, na umri wako uliumaliza katika mambo gani? Vipi uliharibika ule umri wako, na ulikufa kwenye kitendo gani? Na kwenye kitendo alichofia mtu ni ushahidi kamili yaumul qiyama, atatoka kwenye kitendo kile anakwenda mbele ya Mola wake. Wa maluk, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na amali gani uliichuma? Wa fima anfakta, na halafu uliitumia vipi? As'ilatun khamsa, mas'ala matano. Satuwajjahu ila kulli makhluqin, Yatamuelekea kila kiumbe. Kullu makhluqin yaqifu baina yaday llahi, atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye mahakama hiyo, katika uwanja huo wa uadilifu. Fa idha ma qulta li rabbil alamin ya rabbi, maana hapo mtu nafsi yake itahangaika kweli kweli, atayafikiria yale yote yaliyokuwa akipita duniani, labda na pale vile vile ataweza kuleta hoja alizokuwa akizileta duniani.
Na utakaposema ewe Mola wangu, lima lam tursil ilayya indharan bihudhuri aljalsa,
Ya Rabbi, mbona mimi hukunijulisha mapema? Kwa nini usiniletee maonyo kuhusu kuhudhuria kwenye kikao kama hichi? Ghafla hii nimekabili, mimi sikujua.
Sayaqulu laka ya abdi
laqad wasalaka al-indharu, atakujibu Mola wako akwambie,
we mja wangu, hakika yamekufika maonyo
kuhusu siku hii. Wa anta taqra'uhu kulla yawmin, na wewe pengine ulikuwa ukisema kila siku maneno yanayokukumbusha kuhusu mkutano wa siku hii.
Alam taqra fi surati al-Fatihati maliki yawmiddin, kwani hukuwa ukisoma wewe katika suratul Fatiha maliki yaumiddin, aya isemayo Mwenyezi Mungu ni mfalme aliyemiliki siku ya malipo.
Fa ana al-malik wa hadha yawmuddin,
basi mimi
ndiye mfalme wenyewe na hii ndiyo siku yenyewe ya malipo. Ana al-malik, ana al-malik,
ana al-malik. Liman al-mulku al-yawma, liman al-mulku al-yawm,
ufalme ni wa nani leo? Mwenyezi Mungu atauliza. La mujibu, hakuna yoyote atothubutu kuinua kauli yake kwamba mimi ninamiliki chochote.
La mujibu, hakuna yoyote atothubutu kuinua kauli kwamba yeye ana uwezo wowote ule, na viumbe wote wameshangaa, wamenywea.
Fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa lillahi alwahidi alqahhar. Hapo atajibu Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu aliyetakasika, ufalme wa leo ni wa Mwenyezi Mungu
aliye mmoja peke yake,
ambaye yeye ndiye mteza nguvu, atakalo ndilo huwa. Yeye ndiye pweke mwenye amri na shani, atakalo ndilo huwa. Almulku lillahi, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake.
Lillahi alwahid alqahhar,
ni wa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake aliye na sifa ya kuteza nguvu, sifa ya kulazimisha, lazima atakavyo yeye ndiyo iwe.
Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat
la dhulma alyawm, la dhulma alyawma inna Allaha sari'ul hisab.
Siku hiyo ndiyo italipwa kila nafsi kutokana na ile amali iliyochuma.
Hakuna dhulma siku hiyo, hakuna dhulma siku hiyo, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kulipa.
Idha ma waqafa al-ibadu fi sahati al-hisabi yawm al-qiyama, watakaposimama viumbe katika uwanja wa uadilifu siku ya kiyama,
yaqulu Allahu lilmadhlumi taqaddam,
siku hiyo Mwenyezi Mungu atamwambia aliyedhulumiwa, njoo uliyedhulumiwa mbele,
utaje aliyekudhulumu mmoja mmoja na kitu kimoja kimoja.
Wayaqulu lidhalim, na kisha atamwelekea aliyedhulumu, ayuha dhalim la tatakallam, wewe uliyedhulumu nyamaza kimya,
usiseme chochote. Quti'atil ma'adhir,
quti'atil ma'adhir,
nyudhuru zote siku hiyo zimekatika, hawezi kutoa udhuru wote ule.
Idha qulta ya rabbi,
na utakaposema hapo kwa ajili ya hofu kubwa itakayokuandama wakati huo,
Mola wangu, man alladhi awsala ilayya hadha al-indharu
bihudhuri al-jalsa,
basi nani aliyenikumbusha mimi kuhusu maonyo ya kuhudhuria
kwenye majlis kama hii?
Lana sayaqulu laka maulana, atakujibu hapo akwambie Mola wetu, laqad ja'akum
azizun alayhi ma anittum, Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Hakika laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi alikujieni mjumbe, mjumbe anayetokana na nyinyi binadamu mwenzenu, min anfusikum. Azizun alaihi ma anittum, yalikuwa ni mzigo mkubwa kwake yeye, kila jambo linalokutaabisheni kwake lilikuwa mzigo mkubwa. Harisun alaikum, na alikuwa na pupa kubwa sana kwa ajili yenu nyinyi kukupatisheni faida. Bilmu'minina raufur rahim, na kwa waumini mjumbe huyo alikuwa na sifa mbili katika sifa za Mwenyezi Mungu, alikuwa raufun, mpole, rahim, mwenye huruma. Huyo ndiye aliyekufikishia tahadhari ya siku hii ya leo. Huwa sayyidul anbiya, naye ndiye huyo bwana wa mitume, wa khatamil mursalin, na wa mwisho wa mitume Muhammad. Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ndiye Muhammadi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Fa idha qulta ya rabbi, na utakaposema bwana wangu, dani hatta uhdhira shuhuda ma'i, basi niachie kidogo nkalete mashahidi wangu, usinihukumu hapa peke yangu, mimi ninao mashahidi waje hapa kunisimamia ushahidi. Sayaqulu laka maulana, atakujibu akwambie Mola wetu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya leo vitashuhudia juu ya viumbe alsinatuhum, ndimi zao, wa aidiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale walioyatenda. La da'iya ila an tuhdhira shuhudu, hakuna ruhusa.